صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم. بلغ رسول النبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. صدق الله العظيم. Leo tuanza aya ya 75. Wiki iliyopita, baada ya kuelezwa hikaya za Mayahudi walipoambiwa inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, tukafundishwa mafundisho mengi sana vile walivyokuwa Mayahudi, tukaeleza kwa tafsili, kisha tukamalizikia thumma kasat qulubukum, kisha Mwenyezi Mungu akaja akazieleza zile nyoyo kwamba Mayahudi nyoyo zao ni kama hizi na nyinyi nyoyo zenu ni kama hizi, na binadamu wote wana nyoyo, kwa sababu hakuna kitu kibaya. Ada aduwaka, adui mkubwa sana wako wewe wa binadamu yoyote ni annafsu baina jambi, ni ile nafsi iliyoko na wewe. Firauni hakuwa ni adui mkubwa sana, waliangamia watu kwa sababu kulikuwa hakuna Firauni, waliangamia kwa sababu ya nafsi. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Tumesema an-nafsu akhbath min 70 shaytanan, ni mbovu kushinda mashaitani 70. Watu vituko wa vile walifanyavyo Ramadhani na kumefungwa mashaitani. Wale mashaitani wenyewe husema sisi wengine tulikuwa tuzijui. Binadamu huja akafanya vitendo, shetani mwenyewe akaajizika kwa yale ile fikra mbovu walizonazo binadamu, nayo ni nafsi. Akasema thumma kasat qulubukum, nikazifanya nyoyo zikawa zimesusua. Fahiya kalhijara, zile nafsi zikawa kama jiwe. Jiwe hata ukalikamua vipi halitoki kitu. Au ashaddu qaswa, au ikawa zaidi ya jiwe, kwa sababu wa inna minal hijara, kuna mawe mengine la ma yatafajjaru minul anharu, toka maji mito toka kwenye mawe.
Kuna mawe mengine mazuri. Wa inna minha lama yashaqqaqu, kuna mawe mengine huwa yakitikisika. Fayakhruju minhu alma, kisha wakatoka maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, kuna na mawe mengine huwa yatikisika kwa khashya, kwa unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu, kama majabali Tur, kama majabali Jabal Uhud. Mtume asema Uhud jabalun nuhibbuna wa nuhibbuhu, ni jabali twalipenda na leo latupenda. Alisimama juu ya Uhud, lile Uhud likatikisika pamoja na Abubakar na Umar, akamwambia Uhud, tulia, Mtume yuko juu yako. Na Abubakar na Umar likatulia jabali. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Kwa hivyo, lakini nyoyo nyingine hazisikii mwadhini, sugu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atambalia kueleza hawa watu wako vipi. Mtume amekuja Madina, amewaeleza visa vya Nabii Allah wale Mayahudi waliokuwa kwa Nabii Musa. Sasa awaeleza wale walioko Madina. Sasa na yeye apambana nao wale watu wa Madina, na anabidii sana awavute, awasilimishe. Na hii ndio alikuwa na pupa Mtume. Alipokuwa Maka alikaa hivyo hivyo mpaka Mungu akamwambia Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sikuteremshia wewe ujipe taabu. Wama ala rasuli illa albalagh, wewe kazi yako ni kuteremsha tu, lakini sasa wewe wajipa taabu bure. Ametolewa, akaenda akapigwa kwa mawe, akitoka Taifa amwambia Mwenyezi Mungu, innama ashku dhafa quwwati, mimi nakushtakia unyonge wa nguvu zangu, kila nifanyalo haliwi. Wa qillati hilati, na uchache wa mikakati yangu, kila nifanyavyo hawa watu hawanisikii. Wa hawani ala nas, mimi natwezwa na watu, mfika hadi watu wanitie mitanga, wakinipiga mawe. Sasa maneno yale asemayo ni Mtume. Mtume ni kipenzi, yule mwenye kupenda huwaje? Ilitetemesha arshi ya Mwenyezi Mungu. Wakateremka malaika wote, kaambia Muhammad, sema, sisi tumekuja. Mitume mingine ilikuwa kipelekwa malaika mmoja tu, inkanat illa sayha, huo ni ukelele mmoja tu, watu wakaangamizwa, au ni mvua ya mawe, au ni pepo. Huku wameteremka wote, sema. Akaambia la, utakuja watu katika vitongoji hii, katika miji hii, watamwabudu Mwenyezi Mungu. Mtume akapeta, akawa aweza kulipiza, ashapata nguvu, lakini wapi? Ndo Mungu akamwita Raufun Rahim. Hakuna mtume aliyeitwa Rauf, hakuna mtume aliyeitwa Halim. Amepewa sifa za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa kuwa ameweza kusubiri. Sasa yote yale ni kwa tamaa. Wajua, tamaa ni kitu binadamu anacho, kitu hakiwezekani, wewe ukawa wataka. Mungu amwambia afatatmauna, wewe wafanya tamaa, an yuminu lakum, wa kuamini hawa hawawezi kukuamini.
Nabii Musa amwatukua, amwapeleka mpaka Turi Saina. Wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina, Mwenyezi Mungu aliwatagua watu 70. Ya Rabbi, nipe watu waende, wewe ukisema na mimi wale wawe mashahidi. Mtume hakutaka ushahidi, Musa alitaka ushahidi. Binadamu hawezi kuwa mahali pa mtume. Kwa hivyo mtume hakutaka ati maswahaba mimi nimewambia tu Mungu amesema, wakisema sami'na wa atana, na waliokataa wamekataa. Nabii Musa amwambia Bwana, watu hawatoamini hawa, mimi nawajua mimi, watanitukue katika kila ukoo mtu mmoja, koo 70 wote wakaja, hatwendeni. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, wakenda. Akaona itakuwa ni solution. Haiwi solution. Maneno ya Mungu au imani haiji kwa majority. Imani inakuja, Mwenyezi Mungu huitia tu pap. Akamwambia Musa, ndugu yako alikuwa hivi, afatatmauna an yuminu lakum, wewe wadhani una tamaa ya kwamba hawa wataamini? Usifanye wasiwasi wowote, hawa hawatoamini, utawaonesha kila kitu. Manake mwisho kila kitu ni wayasalunaka kwenye Qurani, wayasalunaka kadha, wayasalunaka kadha, walikuwa wakimuuliza, kwa sababu kwenye Taurati kuna kadhaa, akiwajibu. Jamaa ng'ombe, hebu tumuulizeni huyu vitu vitatu. Wakenda umuuliza Mtume ana ashabil kafi, mtu aliyoko Maka, hakutoka Maka, hakuna magazeti, hakuna ma internet, hakuna Sheikh Google ukamuuliza nani ashabul kafi. Hakuna katika watu wa Maka hata mmoja ajuae, kwa sababu Maka katika watu waliokuwako waliokuwa wakijua kusoma na kuandika ni karibu watu 8 peke yao, lakini hawakusoma vitu vingine vyovyote, hawajui ashabul kafi ni kitu gani. Akawaeleza suratul kama suratul Kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh. Akaona huyu asijua aijua kweli ni kweli. Akamwambia, hebu tueleze habari ya Juju wa Majuju. Juju wa Majuju, sasa watu wafanye bahthi, sasa watu waifanyie bahthi. Mtume akaja akaisoma akhir sunnina, wakamuuliza wayasalunaka ani ruh, wakamuuliza akamwambia huwa min amri rabbi. Na walipokwenda wasema huyu atajibu mawili, akijibu mawili amepata, akijibu matatu amekosa, kwa sababu roho haijibiki. Walipokwenda na Mtume aliambia vile vile. Kwa hivyo kila kitu kielimu, manake Mayahudi walikuwa ni wajuzi wa kitabu chao, walikuwa wakijua vizuri sana kitabu chao, na walikimjua sana Mtume. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wamjua kama kujua watoto wao. Si Waislamu, Waislamu hawajui Qur'an. Watu wengi ni ummiyuna, na hii ndio Hatari kubwa iliyoko. Lakini na Mwenyezi Mungu, watu wamjua Mtume. Ukisikia mahali, kila mahali Uislamu, Uislamu, hakuwa kila mmoja ajua Mtume. Ile tarikhi ya Mtume, ile jina la Mtume laingia automatic, yeye ni Muislamu. Watu watakuwa hawajui ijazi al-Quran au kuisoma Qurani au kuitafsiri Qurani au kujua miujiza ya Qurani ni wachache, lakini watu wamjuao Mtume na watu waaminio juu ya Mtume ni nyingi sana. Aliyoko North Pole na South Pole wote, na ukenda Maka ndo utajua ulimwengu mzima uko pale, na wote wasema labbaik Allahumma labbaik. Mnigro asema labbaik Allahumma labbaik, mzungu asema labbaik Allahumma labbaik, Muethiopia asema labbaik Allahumma labbaik, Muhindi asema min kulli fajjin amiq, wametoka sehemu mbalimbali. And the only convention ambayo kwamba